Story ni mobu kwenye industry ya music ya Bongo Flava. Kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea, lakini katika story hizo kubwa zaidi ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Koffi Olomide alizaliwa Agosti 13 mwaka 1956 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini utunzi, upigaji gitaa alianza pale alipoenda Paris nchini Ufaransa kimasomo zaidi. Alipofika kule akakutana na watu wengine, ndipo ambapo umahiri wake ukaanza kuibuka pale. Lakini sasa hivi yuko nchini Tanzania pamoja na Diamond Platnumz. Inawezekana kuna kitu kikubwa sana kinafika kwetu sisi wa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kitapenyeza mpaka kule Ufaransa. Lakini Koffi Olomide alishawahi kupita pia katika mikono ya Papa Wemba. Papa Wemba alikuwa na bendi kubwa sana, lakini sasa Koffi Olomide alipita pia katika bendi ya Papa Wemba miaka mingi sana ambayo imepita. Sasa hivi jamaa toka mwaka 1956 ambapo walikuwa wamezaliwa mpaka hivi sasa ni bonge moja la mtu ambaye ameenda age sana, lakini mpaka sasa hivi bado anaendelea na muziki wake. Lakini sasa Diamond Platnumz ameamua kumchukua Koffi Olomide, lakini pia alishawahi kufanya nyimbo na Papa Wemba, alishawahi kufanya nyimbo na Fally Ipupa. Ni mziki fulani maadhi ya dansi zuku hivi, zuku safi kinachanganywa kinakuwa pamoja. Kitu gani ambacho sasa hivi Diamond Platnumz anakuja kutuletea? Tusimsahau pia Innoss'B tayari alishafanya naye collab. Yope, nikisema Yope najua unajua kitu gani ambacho kimeimbwa katika ngoma ile. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wa Tanzania ambao wanakutanisha wasanii mbalimbali katika kitu kimoja. Achana na Innoss'B, achana na Papa Wemba, achana na Fally Ipupa, sasa hivi ametusogezea Koffi Olomide. Hebu tutazame kitu ambacho kilikuwa kime happen wakati wako studio wanapika mapishi kutuletea sisi wasikilizaji na watazamaji.
Etienne.
Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya UhondoTV. Check pia pale Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Facebook, Twitter kwa jina moja tu la UhondoTV. Usikae kando aise, endelea kufuatilia UhondoTV.